Majina naitwa Christopher Njovu, ni mtendaji mkuu wa Taasisi ya Usimamizi wa Vihatarishi Tanzania. Kama ilivyokuwa kawaida ya taasisi hizi zinazohusiana na wataalamu mbalimbali, huwa tunafanya mkutano kila mwaka kwa lengo la kuwakutanisha wadau toka sekta tofauti, kwa mfano watafiti, watu wenye ujuzi wa vitu mbalimbali, ili waweze kukutana na kujadiliana mambo machache au mapana yanayoathiri dunia na nchi yetu kwa ujumla. Mkutano huu wa sita wa mwaka unaelezea namna ya mabadiliko ya viwanda jinsi yanavyoweza kuthubutu kuhakikisha hatupati athari kubwa katika sekta tofauti. Lakini ningeomba niende moja kwa moja kwamba umuhimu wa usimamizi wa vihatarishi Tanzania una dhana ipi? Kama tulivyokuwa tumeelekezwa kwamba tunapochukua hatua kabla ya athari tunakuwa kwenye mazingira mazuri zaidi. Kwa hiyo tunaposema kwamba usimamizi wa vihatarishi ni kwamba tunajaribu kuainisha vitu gani vitasababisha sisi tusifikie malengo. Kwa mfano, tuna mfano dhahiri hapa, tulifanya sensa mwaka 2022 kwa nchi nzima. Tulitumia teknolojia tofauti, kwa mfano viswaswadu. Kwa hiyo secretariat kwa ujumla iliyokuwa inahusiana na uandalizi wa ile sensa walilazimika kufanya kuainisha vitu gani vinaweza vikakwamisha zoezi zima la sensa liweze kufikia malengo yake. Kwa mfano, tunapotumia teknolojia walitakiwa waangalie kuna sehemu nyingine ndani ya nchi hatuna uwezekano wa kuunganisha, yani network. Kwa hiyo umeme, au tunafanya ujenzi eneo hatarishi, kwa mfano pembezoni mwa kingo za bahari au maziwa. Kwa hiyo unapojaribu kuhitaji kufanya jukumu fulani au swala fulani, lazima uwe makini wa kufanya au kuweka vitu ambavyo au kutoa uainisho, kuainisha vitu ambavyo vinaweza vikasababisha ule mradi wako usifanyike. Kwa mfano, tuna ujenzi wa daraja la Magufuli. Katika ujenzi wa daraja la Magufuli kwenye stadi ile, kwamba tunaamini kabisa wataalamu waliweza kufanya designing na kuangalia kwamba ili tuweze kukamilisha mradi huu vitu gani tunaweza vikatukwamisha na vikitokea tutafanya nini. Kwa mfano, mabadiliko ya tabia ya nchi, endapo mvua kubwa itatokea, mradi tunatakiwa tukabidhi muda fulani, tutafanya nini ili tuweze kumaintain ile resources zetu na tuweze kuendelea na mradi kwa ujumla. Kwa hiyo dhana ya risk management, usimamizi wa vihatarishi, ni kuainisha vitu ambavyo vinaweza vikakukwamisha wewe kufikia malengo yako katika mradi wako wowote unaoufanya.
Kwa majina naitwa Benjamin Mashauri Magai, ni mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali. Tumekutana hapa kwa ajili ya mkutano wa mwaka wa Taasisi ya Usimamizi wa Vihatarishi Tanzania. Taasisi hii ni taasisi ya binafsi ambayo si ya serikali, lakini inafanya kazi na taasisi za umma. Kama unavyoona, tunashirikiana kwa kiasi kikubwa sana na taasisi hii. Sisi kama ofisi ya mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali na Wizara ya Fedha kwa ujumla, tunashirikiana kuangalia masuala haya ya vihatarishi. Na masuala ya vihatarishi kimsingi ni jambo la msingi sana kuliangalia, kwa sababu ni mambo ambayo yanaweza yakatokea yakaleta madhara makubwa kwa nchi na kwa uchumi kwa ujumla. Kwa hiyo ndo maana hasa tumekutana leo. Tunaposema vihatarishi maana yake ni nini? Vihatarishi ni mambo ambayo ni mambo ya usoni ambayo hayajatokea, lakini kutokea kwake kunategemea, wanasema kwa Kiingereza nasema probability, yani uwezekano wa kutokea unakuwepo. Sasa kabla ya jambo hilo kutokea ambalo linaweza likaleta madhara, ni muhimu kuchukua hatua za kujikinga. Na sisi kama nchi tunachukua tahadhari kubwa katika maeneo kadhaa. Tumeona tu mfano kuna swala hili la El Nino, serikali imejipanga vizuri, ni jambo ambalo lilikuwa halijatokea, lakini serikali imeweka mikakati ya kujipanga kuhakikisha kwamba hata likitokea haliwezi kuwa na madhara. Lakini pia kuna maeneo kadhaa ya kisekta, kwenye kila sekta kuna haja ya kuwa na mfumo madhubuti wa kuhakikisha kwamba vihatarishi hivi vinadhibitiwa ili kwamba hata vikitokea vinakuwa havina madhara. Kwa mfano leo tumefungua swala hili la udhibiti wa vihatarishi katika maeneo ya mitandao, wanasema cyber crime attacks. Hili ni eneo ambalo watu wanaweza wakaingilia mifumo, na Tanzania au kwa maana ya serikali ya Tanzania sasa hivi masuala mengi yanafanyika katika mifumo, malipo. Utaona hata ukitaka kulipia huduma yoyote unapewa namba ya malipo, unalipa. Sasa kama tusipokuwa makini kuangalia mifumo ya udhibiti katika maeneo haya, tunaweza tukapata madhara makubwa kwa sababu mifumo inaweza ikaingiliwa.